Tutauisha pia mfuko wa utamaduni wa sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Taifa Star kwenye mechi yao dhidi ya Tunisia baadaye leo, pamoja na wanamasumbwi wetu Hassan Mwakinyo ambaye naye ana pambano leo. Watanzania tunataka ushindi. Tumechoka kushindwa shindwa. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kuhamisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Viongozi, wabunge na watumishi wote wa serikali wenye kustahili kuhamia Dodoma tayari wameshahamia Dodoma. Kwenye miaka 5 ijayo tutakamilisha ujenzi wa ofisi na pia kuendelea na ujenzi wa makazi ya watumishi.
Tunakusudia kuendeleza.
Zaidi ya hapo, tutaendelea kutekeleza miradi ya miundombinu ambayo tayari nimeitaja, barabara ya njia nne, uwanja wa ndege wa Msalato na kadhalika.
Tunakusudia kuendeleza mafanikio.
Na tutashughulikia swala la upatikanaji maji katika jiji la Dodoma. Nataka niwahakikishie wana Dodoma wote, mkiwepo ninyi wabunge na sisi wote na Watanzania, swala la maji tutalitatua haraka sana Dodoma. Mheshimiwa Spika, masuala mengine ambayo tutayapa kipaumbele ni kama ifuatavyo. Tutafanya uendelezaji na uboreshaji wa makazi ya wananchi, ambapo tutahakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana kwa gharama nafuu na mikopo ya ujenzi inapatikana kwa riba nafuu. Tutashughulikia pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tutashughulikia masuala ya watu na makundi maalum ikiwemo wazee na watu wenye ulemavu. Tutaendeleza vita dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Tutaimarisha sekta ya misitu na nyuki ikiwemo kwa kuanzisha viwanda vya mazao ya nyuki ili sekta hiyo itoe mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Tutahamasisha pia wafugaji wa nyuki. Tutahakikisha wamiliki wa magari wanatoa mikataba kwa madereva ili kuipa hadhi inayostahili kazi hiyo na kuchochea shughuli za huduma za usafirishaji. Nilifurahi jana Mheshimiwa Spika, uliwatambulisha hapa madereva wa kina mama wanaoendesha malori. Ni matumaini yangu na wewe Mheshimiwa Spika utatoa mfano sasa, utaanza kuendeshwa na dereva mwanamke pamoja na naibu spika. Na katika hilo swala la madereva, inawezekana hata katika bunge hili ikatungwa sheria mahususi ya kuwalinda madereva wetu wa nchi hii, kwa sababu tutashughulikia pia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, mirathi na kadhalika. Na kwenye hili nitawaomba sana waheshimiwa wabunge mtusaidie sana katika maeneo yao. Hili napenda pia kuwaagiza viongozi wa serikali kuanzia ngazi za vijiji, kata, tarafa, wilaya, mikoa kuhakikisha wanatenga siku maalum ya kukutana na wananchi kwenye maeneo yao ili kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Kero zingine ni nyepesi sana, zinaweza zikatatuliwa hata katika levo ya vijiji, lakini saa nyingine zinasubiri mpaka viongozi wa kitaifa wanapopita. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla mambo tuliyoyapanga kuyatekeleza ni mengi sana, kweli ni mengi sana. Baadhi nimeyaeleza na yapo mengine mengi ambayo yameelezwa vizuri kwenye ilani Ya uchaguzi ya CCM yenye kurasa 303.